Ikitokea moja kati ya wasanii yoyote ambaye alishawahi kuwepo chini ya lebo ya WCB akashindwa huko alikokuwa, akataka kurudi tena kufanya kazi chini ya lebo ya WCB, room hiyo ipo?
Yes. Sasa unajua kila kitu kinawezekana, inategemea tu mtu aliondokaje na baada ya kuondoka kwa anafanya vitu gani, kwa sababu WCB sisi hatuishi tu kwa sababu ya kazi, tunaishi kwa sababu ya upendo. Kilichokuwepo Wasafi ni upendo. Ndio maana unaweza kuona msanii akitoa nyimbo Wasafi wote tunasapotiana, jalishi ni mkubwa ni mdogo. Sasa kinachoangaliwa ni upendo. Unajua hizi riziki, hela na nini ni vitu ambavyo tutaviacha tu. Lakini unaishi vipi na watu, unapendana vipi na watu, unaheshimu vipi watu? Au vipi bwana? Ndio kikubwa. WCB pale kuna masuala ya yani kuna ujamaa, yani lebo fulani imekaa kiudugu, kiufamilia, kiupendo hivyo. Kwa hiyo ina maana kinachoangaliwa pale tena sio talent yako, ni una upendo kiasi gani na watu wana upendo nawe kiasi gani.
Oh yeah, kizazi sana.
Yes.
Hapo umesema kwamba inategemea na mtu ambavyo matendo gani.
Yes.
Alianza kutoka Mavoko, right? Then baadaye akatoka Harmonize, right? Na nje kumekuwa na story nyingi sana, ni kama vile kuna kushindanishwa au kuna mashindano yapo kati ya Diamond na Harmonize, na hatujui labda chanzo chake ni kipi, lakini stori za nyuma zilikuwa ni kwamba ilibidi alipe hela nyingi sana katika lebo, na watu wengine wakawa wanaona ni kwa nini alipe hizo hela, na kama kulikuwa kuna maelewano hayo ya kisheria mpaka sheria ikabidi ichukue hatua yake, kwa nini hatua ilifikia pale? Na kama vitu viliisha fresh mpaka malipo yakatokea, kwa nini huo mvutano upo mpaka leo? Kwa nini hakuna ile kusapotiana, kupush industry ya muziki wa Bongo Flava uende mbali zaidi, since you two were like, kama ulivyosema, ni family ambavyo mmeishi, ambavyo mmefanya kila move ambayo ulikuwa unaifanya, hata wakati hii media inaanza, Hamo was very close to you katika kila move and stuff like that. Lakini picha iliyokuwepo nje ni kama vile kuna unaweza ukaita sort of a beef ambayo ipo, na zingine zinaenda hadi katika nyimbo. Kuna line unazisikia unasema kabisa ziko hivi, kuna post, ukipost kuna comment zikishuka, unaona vitu hivyo hivyo vinaendelea. Na hii inaonekana pia ni picha mbaya, kwa sababu kama mtu ambaye mlikuwa naye ndani na mkamaliza kila kitu fresh, why inaendelea mpaka leo?
Unajua kwambia kitu kimoja kwangu mimi kama mimi kwanza niweze kusema ni utoto kusema nitashindana na msanii yote, kwa sababu kila msanii ana bahati yake na karma yake. Kushindana mimi na msanii yote ni sawa sawa na kwanza kujivunjia heshima yangu mimi mwenyewe, lakini pia yani it does not make sense. So mimi sijawahi kushindana na msanii yoyote, lakini unajua kitaalam kibinadamu tu wasanii wengi wanavyokuwa wanaamini ukitaka kufanikiwa mpaka uonekane na tatizo na Diamond.
Oh yeah.
Sasa mimi mara nyingi sio mtu wa kujibu majibizano, sio mtu wa kuzungumza na hivi na hivi, nakuwaga mtu fulani wa kusamehe sana. Yaani mtu fulani wa na sisi Wasafi tulivyo bwana, no matter mtu alikuwepo hajakuwepo, aliingia au akatoka, hatuwekaji si mimi kama mimi personal sikunjagi, yani ni wewe, yani ni wewe unatakaje tu. Unajua utakutaka tuishi hivyo nitaishi na wewe hivyo hivyo, unataka kuishi kiupendo utaishi kiupendo, unataka kuishi kiubaya na kuacha na ubaya wako, mimi nabaki na upendo wangu. Nafikiri kwa mfano mtu kama Mavoko hata alivyotoka, nafikiri ashakupiga simu hata mara mbili tatu za kuitwa kwenye show za hapa na nani, nafikiri kitu kama hicho kama sijakosea. Na hata vilivyoanza anza masuala ya Harmonize pia kuna tour ilikuja pia, nafikiri akauliza anatakiwa wapi, nikamwambia hapa ni nyumbani kwake, ni familia kwake, akijisikia kuja anaweza kuja. Hata juzi nilionyesha post yake, kaposti anasema I got love for me na nini. Unajua maisha ya muziki bwana Tambwe ni vitu vya kupita. Na yani mimi sinaga tabia kumchukia mtu. Mimi nishasaidia watu wengi sana na nishatukanwa, nishafanya vitu gani. Unajua mwanzo wakati tunaanza ile lebo kwa kina Tale na Mkubwa Fella kwa ananiambia wasanii bwana tutawasaidia sana baada ya kutukana. Nikaona kama waongo, nikaona wazee walikuwa dhuluma nao ndio maana kwa tukanwa.
Oh yeah.
Niamini wale kwa dhuluma.
Mm.
Kwa mimi nikaamini unavyoishi na watu vizuri zaidi, pengine labda nikaona mimi naishi na watu vizuri na nini, pengine kitu tofauti.
Mm.
Kumbe na wao pengine waliishi nao vile vile. Vimetokea vitu kama sisi tulikwambia. Lakini ile kunipelekea mimi kumchukia mtoto, mimi sichukui vitu personal. Ukinitazama kiumakini, mimi sifanyagi vitu kushindana na mtu. Labda mtu tu atokee mwenyewe anataka kulazimisha kujishindanisha.
Yeah.
Kwanza kwangu mimi ni aibu. Ukiangalia tu namba zangu zilivyokaa tu wazi. Yaani mimi ni aibu sana kutokana na shindana na mtu. Yaani nafsi yangu mwenyewe, yaani sina, siwezi yani. Kwa mtu akisema yeye ni mkali kuliko mimi sawa. Akisema anaimba kuliko mimi sawa. Anajaza show kuliko mimi sawa. Yeye ni hivyo vyote mimi sawa, mimi sina hela, mimi sawa. Kwa sababu mimi sitaki kuonekana ni mkubwa zaidi ya mtu yote. Mimi nataka tu nitoe kazi zangu.
Watu wasipokee, nataka tu niongeze ajira, vijana wenzangu tuajiriane, tutengeneze, tushikamane.
Yeah.
Yaani tu natamani siku nikifa ili tuonyeshe kwamba jamaa hata alivyokufa alitengeneza mazingira huu na huu na huu na huyu akapata channel ya kufanya hivi na hivi.
Oh yeah.
Sitaki kuonekana eti ni bora kuliko mtu yote.
Hapo umesema kwamba inategemea na mtu ambavyo matendo gani anayafanya huko nje and stuff like that.
Yes. Yes.
Na kelele zimekuwa nyingi sana since leo tunaongea kila kitu na the way ambavyo anakukubali and stuff like that. Lakini hizi post pia zilipelekea kuendeleza hizo story. Mwanzoni kabisa ulipost wewe album yake ilipotoka last year, ni kama vile ukawa unaambia watu waende kwenye digital platforms kuisupport album.
Yes.
Watu wengi walikuwa wanasubiri comment yake pale. It never came through, haikudondoka pale. Na hizo comment kutokuwa zinatokea kwenye mitandao ya kijamii ndo zinaendeleza hilo tatizo.
Yes.
Kwa nini vitu bado mpaka vinaenda kwenye level ya kimitandao yani?
Unajua hata swala la hilo mambo kuanza na masikali lilianzia chini, lakini likaamua kupelekwa kwenye mitandao. Sana maana kama kuna mtu alipeleka kwenye mitandao atalimaliza kwenye mtandao. Kama ulitaka kulipeleka meza chini ingebaki chini. Unajua mimi sikufichi, niliwaambia unajua mimi katika maisha yangu ya muziki nimepitia kitu kigumu sana, hususan kwenye kuuza kazi zangu. Nilikuwa nauza kazi na watu walikuwa wanachukua hela yangu nyingi sana. Na mimi maisha yangu licha muziki ni magumu sana, huwezi kuamini. Na naambia zote Wasafi. Na wanajua mimi contract zangu na baadhi ya watu ambao nilifanya nao. Na naambia nyinyi mmepata bahati kubwa sana kwa sababu nyinyi mnaseleleka sasa hivi. Kuna vitu hamvipitii vigumu na nini. Kwa mimi nimekuwa katika mazingira ya wasanii kuwadekeza na kuhakikisha kama wanapata mafanikio makubwa sana. Ndio maana na muda mchache wanapata mafanikio na vitu kama hivyo. So si katika kuishi katika maisha ya kutaka sio kumdidimiza mtu, kuminya. Mimi naamini kila mtu ana riziki mafungu saba, kila mtu ana riziki yake. Kwa ina maana hata sometimes ikitokea vitu, ndio maana sometimes sipendagi kujibu, siwezi kuongea, sipendagi, nasemaga tu bana, let it out.
Oh yeah.
Kwa hiyo sipendi kuvi-entertain yani, napendaga tu mtu afuatilie muziki wangu. Sipendi kuonekana kunafuatiliwa jambo fulani ambalo kimsingi naona halina maana.
Oh yeah.
Okay. Kwa makini. Yeah.